Macho, tazama sasa hivi kile kizazi kilichokuwepo kipindi cha gharika, Bwana alichukizwa nacho, Bwana alikiondoa, Bwana akakigharimisha kwa maji, akakichoma kwa moto. Kizazi hicho kikarejea tena. Sikia, Yesu anasema mtakiona kizazi hicho tena, watazaliwa wana wa kike kwa wingi, watazaliwa mabinti wa kike kwa wingi. Na ndiyo leo tunaona dunia hii wanaume ni wachache, vijana wa kiume ni wachache. Ukipata mtoto wa kiume unasema asante Yesu. Kwa sababu gani? Kuna sababu ya vyakula. Shetani yuko kazini kuzalisha kizazi cha nyoka, na kizazi hiki cha wana wa kike kwa wingi ni silaha ya shetani, na anguko la dunia, anguko la kanisa, anguko la vijana kuharibika, watu wanakufa kabla ya nyakati zao, ni watoto wa kike. Watoto wa kike wamesababisha dunia kupinduka. Mabinti ukiwatazama waliozaliwa mwaka 2000 ni wengi, lakini mawazo yao yanaenda mbele, ni mawazo ya kipepopepo. Watoto wa kike kuanzia mwaka 2000, fanya research, ni hatari. Wamebadilisha mfumo wa ulimwengu, wanaenda speed na zile chembe chembe kupitia programu ya shetani kwenye vyakula. Na kwa sababu kanisa liko gizani, limekamatwa, hawawezi kuyaona haya, kujifunza, kujua, kulinganisha ya kwamba kizazi hiki kilikuwepo na wanawake walizaa watoto wa kike kwa wingi, na shetani alitumia watoto wa kike kwa wingi kuliangusha kanisa na dunia aliipindua, na Mungu alikasirika. Angalia kizazi cha leo ukilinganisha na kizazi kinachozungumzwa hapa, utagundua ni kizazi cha nyoka na ni hatari. Mtoto wa kike wa sasa hivi utamlinganisha na mtoto wa miaka hiyo wa zamani, enzi za wazee wetu. Binti ana miaka 10, binti ana miaka 9, ana mtoto. Ni kizazi cha nyoka. Binti ana miaka 12 ana mtoto mwenzake. Kizazi cha nyoka.
Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Paschal Cassian. Katika siku ya leo imekuwa siku ya pekee tena ambapo Mungu ametujalia, ametuwezesha kuwa na madhabahu, ametuwezesha kuwa na neema ambayo tulikuwa tunaililia kila siku. Kulikuwa na changizo ambalo ni changizo la madhabahu, na wewe ndiye ambaye umehakikisha ya kwamba madhabahu ya Bwana inasimama. Na hapa nilipo ndipo madhabahu yenyewe ilipo, na tumekwisha kuianza rasmi sasa kwa ajili ya kurusha vipindi mbalimbali vya mlipuko wa Injili ya nyakati za mwisho. Jambo kubwa ambalo nataka nikwambie ya kwamba Bwana amesaidia, Bwana ametupigania, na ndani ya jengo hili kumekuwepo na vitengo mbalimbali. Ni nyumba kubwa, jengo kubwa hili ambalo tumeanza kulijenga kuanzia nje, na ndani yake tumeweka vyumba mbalimbali, vitengo mbalimbali, kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba kusiwepo na udhaifu, ya kwamba tukasingizia tumeshindwa kuendesha vipindi vya mlipuko wa Injili na kuwasaidia watu katika sekta zote za kiroho. Tumehakikisha kwamba tunaweka vitengo ambavyo tulikuwa hatuna uwezo, tukaona kwamba tuhakikishe kutengeneza hiyo udhaifu usiwepo unaotuzuia na kutuchelewesha watu wasiweze kuhubiriwa Injili. Kwa hiyo tumehakikisha tumejenga, tumeweka vizuri ndani yake. Kwa kuna vitengo mbalimbali tumeweka ndani yake. Huku kuna studio, ndani yake kuna TV online, ndani yake kuna madhabahu kama hii, ndani yake kuna television, ndani yake kuna vitu vingi ambavyo tumetenga vitengo mbalimbali. Tunahakikisha kwamba watu duniani tunaenda kuwavua, kuwaleta kwa Kristo. Sisi ni wavuvi, na sisi tumeitwa kutoka katika uvuvi wa kuvua kawaida katika samaki, Lakini sasa tunawavua watu watoke katika giza. Kwa hiyo huduma hii na madhabahu hii tumeipa jina ambalo limebebwa katika kitabu cha Isaya 60 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imefanyaje? Imekuja, na utukufu wa Bwana umefanyaje? Umekuzukia. Kwa hiyo sasa huduma hii, madhabahu hii, jina lake kubwa inaitwa Nuru Katika Giza. Narudia tena, madhabahu hii inajulikana kuanzia sasa kwa yale maono na wito ambao Bwana amenipa kwamba nuru katika giza. Bwana ametusaidia katikati ya giza ambalo linatanda ulimwenguni. Bwana ametupa nuru tuiangaze pamoja na nuru kuwa kubwa, lakini Bwana asema utukufu wa Bwana umetuzukia. Katika madhabahu hii utukufu wa Bwana unaiangazia dunia. Toka kwenye giza, maana Bwana yu karibu kuja na mawingu. Anakuja na utukufu wake kuja kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo humu ndani niseme tu Mungu akubariki ambaye umechukua nafasi hii ya kuweza kuchangia huduma hii. Nisikilize vizuri, tumesaza, tumepungukiwa, maana tumepanua huduma, imekuwa na vitengo vingi. Tunahitaji vitendea kazi sasa, na wewe wa kuikamilisha, kwa sababu tumeshaitanua huduma, imekuwa na hii ndio madhabahu ambayo Bwana ametupa. Na nini kinafuata sasa? Kwa hiyo tunachohitaji sasa, vitendea kazi. Ndoto ni kubwa, tunahitaji kuwafikia watu wote. Tunajua pale marafiki zangu, mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, wakina mama mbalimbali, kina baba, watu wanasema mtumishi, huko mabara ya huko hatuendi madhabahuni. Jumapili inapofika siku za ibada, wanaenda Jumamosi pia. Wapo ambao wanasema wanaenda Jumamosi, hawaendi ibadani. Kwa nini wanasema hatuoni sehemu ya kuabudu? Kwa nini? Makanisa yamegeuka kuwa sehemu ya anasa, sehemu ya machafuko. Kwa hiyo mtumishi, hatuendi ibadani, tunabaki nyumbani. Lakini sasa mtumishi, tunatafuta huduma yako siku za ibada ambapo hatujaenda katika ibada, tufanyike ibada pamoja na wewe, tuungane online, tuungane kupitia television, tusiende huko, maana tunaenda kugafirika nafsi zetu. Nikasema Bwana ni mwaminifu, ataijenga madhabahu kupitia watu mbalimbali duniani wamechangia na wameweza. Na hii ndiyo madhabahu Bwana kanipa. Tulikuwa sehemu mbaya ambapo kulikuwa wanachanganya vitu vingine ndani, lakini Bwana ameiweka wakfu hii huduma, na sasa tunarejea kazini kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya mfalme wa wafalme ambaye alituahidi anakuja muda sio mrefu. Sasa kilichosalia ni nini basi? Tunahitaji katika nyakati ambazo hauendi ibadani, hauendi muda wowote, hauendi sehemu yoyote, tunahitaji sasa kuweza kuwa na vitendea kazi. Tumepungukiwa, tunahitaji kamera ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kurusha vipindi hivi. Tulikuwa tuko chini sana, tumeanza chini mno, hii huduma imeanza chini, lakini kwa sababu Bwana ndio ameichagua, imesimama na imefika hapa. Nataka nikwambie, Mungu akiitaka kazi yake itafanyika bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo Mungu ametuwezesha kutoka chini. Tulikuwa tuna mashine, tulikuwa tuna mashine za kuduplicate haya masomo, tulikuwa tumeanza chini, lakini watu kutoka mabara Ulaya ndio wameifikisha hapa, kutoka bara ya Afrika wameifikisha hapa. Kwa hiyo sasa ngazi tuliyofika hapa, tunahitaji kuizungukia dunia sasa, tunahitaji kuikomboa dunia. Ni mimi na wewe tena. Naleta hii hoja, naleta maono haya, naleta baraka hizi, naleta wewe ambaye unataka kumtumikia Bwana katika nyakati hizi za mwisho. Tayari malango yako wazi tena katika madhabahu ya nuru katika giza. Twende pamoja mimi na wewe tukawalete watu kwa Kristo kwa njia ya madhabahu hii, nuru katika giza. Sasa sikiliza vizuri, tunahitaji kamera mimi na wewe, kamera hizo zitakazofanikisha kurahisisha. Tutaenda live, utatoka kazini kwako utatukuta tuko live. Utakuwa siku ya Jumapili au Jumamosi au juma ngapi, haujaenda ibadani, lakini utafanya ibada pamoja nami, tutakuwa live. Kwa hiyo sasa, bila kuwa na vitendea kazi hivyo, maana huduma imepanuka, tunahitaji hivyo vitendea kazi. Hiyo kamera inauzwa 2500, inaitwa NX 100, NX 100. Hii ni Sony, kamera nzuri Ya standard, sio ya pesa kubwa sana, inauzwa dola 2,500. Kwa pesa za Kitanzania ni kama kwenye milioni 6-7 kasoro, kwenye milioni 7 hivi kasoro, hivyo kwenye pesa ya Kitanzania. Nadhani watu wa Marekani au wewe ambao unanitazama hapo unaweza ukaona hivyo ni kama milioni 7 kasoro hivyo, au milioni 6 au milioni 7 na kitu hivi. Sijaipiga vizuri, lakini naamini kwa dola nimeitamka. Kwa dola nimeitamka. Maana yake hapo Marekani hii kamera inauzwa dola 2,500. Sony NX 100. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuhakikisha huduma hii imepata utoshelevu. Mimi na wewe tunaenda kuangaza ulimwenguni. Tulikuwa tunahitaji madhabahu, sasa imeinuka. Sadaka yako haijaenda bure, wewe utabarikiwa. Na nina imani Bwana anaenda kukugusa, hata kuacha. Uliyepanda sadaka ya ujenzi wa madhabahu hii, usije ukadhani ya kwamba Bwana hakutazami. Bwana anakuona, atakufuta machozi kwa wakati wake. Biblia inasema tutafutwa machozi, anakuja na ujira kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake yalivyo, kadri ya kazi yake. Mimi na wewe tuungane sasa kwa njia namba hizi hapo mbali unazoziona zinazunguka hapo, hizo ndo namba zitaenda kuihubiri injili hii. Lakini sio hiyo kamera peke yake, tunayo kamera nyingine ambayo tunahitaji hapa. Tunayo kamera inaitwa Mark 3. Mark 3, Mark 3. Hii ni Canon Mark 3. Ni kamera za kawaida, lakini ndizo tumeona tuanze nazo. Hatutaji kukuelemea sana kuanza na kamera zile kubwa, kwa sababu kadri tunavyoanza Bwana atatupanulia kiwango. Tulianza chini na sasa mimi na wewe tumefika hapa tulipo. Ni utukufu wa Bwana. Sikiliza, tunahitaji hii Canon Mark 3 itatosha pia kuungana na ile kamera ile Sony NX 100 kuhakikisha vipindi hivi vinarushwa. Sikiliza vizuri, hiyo Canon Mark 3 yenyewe nayo inauzwa dola 1,300. Hii ni pesa ya Kimarekani pia. Ukileta kwenye pesa ya Kitanzania hapa inakuja kama kwenye milioni 4 kasoro au milioni 5 kasoro. Umeshanielewa vizuri? Milioni 5 ni milioni 5 kasoro ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa pesa ya Marekani inauzwa dola milioni, inauzwa dola 1,300. Rafiki yangu unayenitazama hapa, nataka nikwambie kwamba tunayo kazi tunaianza ya kuwaleta watu kwa Kristo. Tunayo kazi ya kuwaleta watu kwa Bwana. Tunayo kazi ya kuwaleta watu kwa Jehova. Tumia namba hizo, milioni 16. Rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Sasa basi, kwa kuwa tumeanza rasmi, kabla hatujaenda katika somo letu, naomba ufunike macho yako. Leo nataka nifundishe kitu kimoja tofauti kidogo. Funika macho yako. Funika macho yako. Sikiliza. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa nafasi hii ya pekee. Mimi na mtazamaji wangu umetuwezesha, umemwezesha mtazamaji aliyesimama kwa sadaka yake akahakikisha madhabahu hii inajengwa. Baba, nenda kamguse na kumbariki, muongezee baraka. Wakati mataifa yanaokolewa, watu wanatolewa kwenye nuru, kwenye giza, wanaletwa kwenye nuru yako. Baba, mguse yule mama aliyetoa mali zake, gusa Bwana, ponya magonjwa, gusa kwenye moyo wake, na hata yule ambaye ameweka nia tena ya kukamilisha vitendea kazi, maana nyumbani mwako bado tuna uhitaji, lakini Bwana ulisema uhitaji ndani ya nyumba yako kuwe na uhitaji, kuwe na mapungufu, na ndio maana tunawaita watu uliowabariki uhai, uliowabariki afya, ukawapa pesa, ukawapa usafiri, ukawapa magari. Najua naongea na watu mbalimbali wapo hapa. Bwana, naomba sasa ukawaguse wakina mama wanaoweka nia tena ya kwenda kukamilisha vitendea kazi. Target yetu tupate hivyo vitendea kazi milioni 16 zikishakamilika, Bwana, tunaenda kuendelea katika huduma hii pasipokuwa na changamoto yoyote. Bwana, tubariki kila mmoja ambaye anaenda kunisikiliza, kila mmoja anaenda kutolea, Kila mmoja anaweka nia, yule baba, kijana, bara la Afrika, bara la Amerika, pale Marekani, Ulaya, sehemu zote, gusa mama yule mama ambaye anatamani kukutumikia, maana najua saa yako ya parapanda kurejea kuja kudai ujira ambao Bwana utauleta kwako. Bwana naamini ya kwamba huyu mama utamlipa mshahara wake wakati utakaporejea. Sasa nenda kawakumbuke, sasa nenda kawaguse, sasa nenda kawakutane nao, ukawabadilishie maisha yao wanapokutumikia katika madhabahu hii, kila mmoja akapata kubarikiwa. Ninaamini Yesu umesikia. Tunapoenda kuumega mkate, nitumie kama chombo kipazacho sauti. Noa tena kinywa changu, ninasimama tena kinyume katika anga la dunia yote, nikipaza sauti katika madhabahu hii sasa tena, tayari moto ukawake kule kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ile mamlaka ulionipa, asante Mfalme, ile mamlaka sasa ikarejee, ile karama sasa ikaje tena, ile nguvu ya mamlaka ikaangaze. Ninakataa kila roho za visasi katika madhabahu hii, ninakataa kila wingu katika madhabahu hii, ninakataa kila roho za shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Wingu lako likatelemke, baraka zako zikatelemke. Naachilia neema yako Mfalme wa wafalme, uzima kila anayenitazama, uzima ukapatikana kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba, amen. Katika siku ya leo somo langu linasema kizazi cha nyoka. Kilikuwa ni kizazi kimekengeuka, hata kuoa. Anaposema walikuwa wakioa na kuolewa, kilikuwa kinaolewaje? Hebu tuende hapa tuangalie katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6. Katika kitabu cha Mwanzo 6, kitabu cha Mwanzo 6, kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa ngapi? Kitabu cha Mwanzo 6. Kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Narudia tena, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Kwa hiyo kizazi kikaongezeka usoni pa nchi katika agano hili, katika zama hizo kizazi kikaongezeka chini nchi, katika nchi wana wa kike walizaliwa kwao. Maana yake wingi wa watoto wa kike wakazaliwa. Kizazi hicho, hebu angalia, linganisha sasa hivi, linganisha na Biblia inavyosema. Sasa hivi wanaume ni wengi au wanawake ndio wengi? Leo ukitaka kujua kwamba tuko kwenye kizazi hicho ambacho kinazalisha tu homoni za kike, ndio maana unaona yale yaliyotabiriwa, walizaliwa watoto wa kike kwa wingi. Na ndio maana ngoja nikwambie, shetani ametumia watoto wa kike kama silaha ya kuidumbukiza dunia kwenye dimbwi la kuzimu. Watoto wa kike ni sehemu ambayo shetani ameitumia kuipindua dunia. Wanawake, kizazi cha kike ni kizazi ambacho shetani alikizalisha kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha Nuhu. Kizazi cha kike kikawa kingi katika nchi ya kizazi cha Nuhu. Watoto wa kike wakazaliwa kwa wingi, na ndio waliosababisha uhasi, waliosababisha uovu, na ndiyo Biblia inasema ikawa wanadamu walipokuzidi kuusoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, na ni kwa wingi. Wana wa kike, kwa nini walizaliwa kwao? Operation ya shetani ilifanyika hapo. Ngoja nikupe picha vizuri taratibu.
Ujue shetani kupitia watoto wa kike unaowaona hapa, nilishakufundisha somo nikaongea kwamba asilimia kubwa ya kizazi cha kike cha muda huu ni majini. Asilimia kubwa ya watoto wa kike tunaowaona hususan kizazi cha kuanzia mwaka 2000 ni kizazi hatari sana. Kwa sehemu kubwa watoto na mbegu zilizozalishwa hapo ni mbegu za kishetani zenye chembe chembe iliyoungamanishana na mashetani na majini. Na ninataka nikwambie hili, ukatae usikatae, na ndio operation ya shetani kutumia mifumo yake ya maabara ya nyakati za mwisho kuzalisha wimbi la watoto wa kike kwa wingi. Angalia katika kizazi chako, na hii kitu inakuwa kuwaje? Shetani anatumia njia moja. Vyakula ambavyo anatulisha ni vyakula ambavyo vimetengenezwa kwenye viwanda, na viwanda vingi ambavyo vinavyokuja, mkono wa shetani umewekwa kwenye viwanda. Viwanda vingi na teknolojia anazozalisha shetani ni teknolojia ambazo zinavumbua namna ya vyakula mbalimbali, ya kwamba ukichukua chungwa, ukachukua na nanasi, ukachukua na embe, ukivizalisha hivi, ukaviunganisha pamoja, unakuwa umezalisha tunda jingine jipya, lakini ndani yake lina ladha ya embe, ndani yake lina ladha ya chungwa, ndani yake kuna ladha ya nanasi. Hapo ndipo shetani akafaulu kuiondoa asili ya kimungu na kuleta kutengeneza kitu ambacho Bwana hakukikusudia. Leo tunayo matunda feki yaliyotapakaa ulimwenguni, na ndio watu wanayakimbilia kuliko machungwa asili yake. Kwa nini? Na kwa sababu wamefanya propaganda ndani ya kemikali, ndani ya kuchanganya hivyo vitu, hizo mbegu za matunda ya vyakula mbalimbali, ya wanyama mbalimbali, kujaribu. Ameingiza vitu humo vya nguvu zake, ameingiza ushetani wake, nguvu za mashetani kupitia viwanda vya kuzalisha vyakula, kuzalisha matunda, kuchanganya mimea. Wakemia wengine wameibuka na viwanda vya mashetani. Na ndiyo maana hapa sasa amejua kupitia chakula. Nimekuambia hivi, mtoto wa Mungu katika nyakati hizi lazima, sio kila kitu unapaswa kukila. Hapa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nani? Kati ya mtu wa kiroho anayetaka kumjua Mungu, anayetaka kukwepa vita za kiroho. Uhusiano wako wa kula chakula unaweza ukakusaidia kuishiwa nguvu za kiroho. Chakula unachokula kina opaleti kwa lengo la shetani. Hii ndiyo mbinu ameitumia. Sasa ndoa zinapokuwepo vimefanyika, baba na mama wakiwa pamoja katika ndoa, wanazaliwa watoto wa kike kwa wingi. Na hao watoto wa kike kwa nini? Amefanya operation kuanzia kwa chakula, vyakula vya viwandani, kuchukua mbegu hii na mbegu hii, kuchanganya mbegu hii na mbegu hii, alafu baada ya hapo amevimwaga. Ukienda katika mabara ya Ulaya, vyakula vyote wananunua, wanasindika masupermarket. Nilienda pale India wakati nimeenda kutibiwa, nimekutana na vyakula mbalimbali, vyakula ambavyo sikuweza kuvila. Unakuta ubwabwa wenyewe, chakula ubwabwa unaenda kununua uko umepikwa tayari, umewekwa supermarket, ubwabwa ambao unaweza ukakaa hata miezi mitatu, lakini humo ndani kumewekwa kemikali za viwandani. Unakuja kula. Shetani ametengeneza teknolojia yake, ametengeneza akili, anazalisha watoto wa kike. Unajiuliza kwa nini sipati mtoto wa kiume? Unajiuliza kwa nini na watoto wa kiume ni adimu kwenye dunia leo. Ukiona umepata mtoto wa kiume katika tumbo lako, unamshukuru Mungu.
Watoto wa kiume wamekuwa ni wachache kwa sababu ya ajenda ya shetani ya kuwatumia watoto wa kike. Anajua kizazi cha Nuhu katika Mwanzo 6 inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike wakazaliwa kwao. Maana yake alifanya mchezo kupitia vyakula, akazalisha, alitumia vyakula vikaanza kuzalishwa. Hata kipindi hicho, kizazi hicho, wakazaliwa watoto wengi. Kwa hiyo ndoa zilipokuwa zimefungwa, watu wanaoana, lakini mimba zikitungwa, anazaliwa watoto wa kike, wanazaliwa watoto wa kike kwa wingi. Na ndivyo tunavyoona leo, watoto wa kike ni wengi duniani, lakini hawa watoto wa kike wanatokana na chembe chembe na miroho iliyopandikizwa kwenye mchanganyiko wa hizi mbegu, kwa hizi mbegu ambazo zinatengenezwa. Vyakula vina uhusiano mkubwa wa vita ya kiroho katika nyakati za mwisho. Sasa utakuta hiki kizazi cha nyoka kinasimama madhabahuni, kinasema vyote kula, kula, leta kula. Na kwa sababu tunakula, shetani ametufumba macho. Tazama sasa hivi kile kizazi kilichokuwepo kipindi cha gharika, Bwana alichukizwa nacho, Bwana alikiondoa, Bwana akakigharimisha kwa maji, akakichoma kwa moto. Kizazi hicho kikarejea tena. Sikia, ndiye Yesu anasema mtakiona kizazi hicho tena, watazaliwa wana wa kike kwa wingi, watazaliwa mabinti wa kike kwa wingi. Na ndiyo leo tunaona dunia hii wanaume ni wachache, vijana wa kiume ni wachache. Ukipata mtoto wa kiume unasema asante Yesu. Kwa sababu gani? Kuna sababu ya vyakula. Shetani yuko kazini kuzalisha kizazi cha nyoka, na kizazi hiki cha wana wa kike kwa wingi ni silaha ya shetani, na anguko la dunia, anguko la kanisa, anguko la vijana kuharibika, watu wanakufa kabla ya nyakati zao, ni watoto wa kike. Watoto wa kike wamesababisha dunia kupinduka. Mabinti ukiwatazama waliozaliwa mwaka 2000 ni wengi, lakini mawazo yao yanaenda mbele, ni mawazo ya kipepopepo. Watoto wa kike kuanzia mwaka 2000, fanya research, ni hatari. Wamebadilisha mfumo wa ulimwengu, wanaenda speed na zile chembe chembe kupitia programu ya shetani kwenye vyakula. Na kwa sababu kanisa liko gizani, limekamatwa, hawawezi kuyaona haya, kujifunza, kujua, kulinganisha ya kwamba kizazi hiki kilikuwepo na wanawake walizaa watoto wa kike kwa wingi, na shetani alitumia watoto wa kike kwa wingi kuliangusha kanisa na dunia aliipindua, na Mungu alikasirika. Angalia kizazi cha leo ukilinganisha na kizazi kinachozungumzwa hapa, utagundua ni kizazi cha nyoka na ni hatari. Mtoto wa kike wa sasa hivi utamlinganisha na mtoto wa miaka hiyo wa zamani, enzi za wazee wetu. Binti ana miaka 10, binti ana miaka 9, ana mtoto. Ni kizazi cha nyoka. Binti ana miaka 12 ana mtoto mwenzake. Kizazi cha nyoka. Maadili yatamomonyoka. Binti ana miaka 15 ana wanaume msururu. Ni kizazi cha nyoka. Kilikuwepo katika Agano la Kale, kilikuwepo enzi za Nuhu, ndicho kilichochezwa mchezo na shetani kupindua kizazi cha kipindi hicho, mpaka Mungu akasema hakika sitashindana na mwanadamu. Lakini kilizalishwa kizazi hapa kisichokuwa halisi cha kimungu, kizazi cha kike tunacho leo. Usizani ya kwamba tuko mbali na hicho kizazi, yote yameonekana. Yesu anasema mtaona kizazi kama yalivyokuwa, kama kizazi kilivyokuwa kipindi cha Nuhu, kitakavyotokea kizazi hicho kwenu, mjue ya kwamba mimi ninarejea. Angalia leo kizazi hiki cha nyoka, chakula ni chips, kijana anashinda na chips, vyakula vya kuopaleti, vya kutengeneza.
Kizazi hiki kinataka shortcut. Kizazi hiki kinaenda spidi kuliko hata watu wazee. Ukikionya hakitaki. Kizazi hiki kinasema sikiliza, 50-50, hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, sisi wote ni sawa. Na wachungaji wao wanasema sisi wote ni sawa, wakati Mungu akasema akamuumba mwanamke na mwanaume, akawaweka kwenye bustani na akawagawanya majukumu. Lakini kizazi hiki kinasema no, kinasema sisi wote ni sawa. Ni kweli sisi wote ni sawa, lakini Mungu hajatufananisha. Ni kizazi cha nyoka. Masomo makanisani yanahusu ngono, zinaa, ngono, zinaa, zinaa, zinaa. Kizazi cha nyoka
Singles mnaonisikiliza, mwanaume ambaye hakuruhusu kushika simu yake usiolewe naye.
What?
Don't get married to that guy. Any man who does not allow you to have access to his phone. Hao watu wanaosemaga huko kwenye usishike simu ya mume wako, usishike, shika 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 hiyo simu. Mimi I'm your pastor, I'm telling you, shika hiyo simu.
Kinapenda kuongelea mahusiano. Kizazi cha nyoka, wahubiri wa kizazi cha nyoka kinapenda kuongelea mahusiano yanayosisimua mwili, kinatazama mambo ya ulimwengu. Kizazi cha kike utakuta kimejaa. Kizazi cha kike, kizazi cha kike, kizazi cha kike ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kizazi hiki cha nyoka, kizazi hiki cha nyoka, kizazi hiki cha nyoka. Angalia chakula kiliopaletiwa. Chakula hiki kiliopaletiwa kilikuwa na sababu shetani alikifanya. Kurudisha nyuma kidogo ili upate kuelewa kuna uhusiano mkubwa wa vyakula na roho yako katika nyakati hizi za mwisho. Sasa sikiliza vizuri. Shetani alianza kufanya kazi kupindua kile kizazi. Wakati Danieli, na kurudisha hapa nyuma, na wenzake wamepata nafasi ya kwenda ikulu pale kwa mfalme. Mfalme akatoa agizo wapewe chakula cha ikulu. Kile chakula kilikuwa hakina mahusiano na watu wa Mungu. Kilikuwa ni chakula cha kinyume. Walikuwa wanatakiwa kula wapagani, sio watu wa Mungu. Lakini angalia, Danieli alijua mtu wa Mungu hapaswi kula chakula cha ovyo ovyo. Alijua aina ya chakula inaweza ikamsababisha akashindwa kuendelea katika safari yake. Wakaambiwa wale maaskari, wapeni vyakula vya kifalme wale. Lakini Danieli na wenzake akasema no, sisi hatutakula hicho cha kujitia najisi, tutakula chakula chetu cha kawaida. Mnaweza mkatupa tu mtama. Angalia kile chakula chenyewe. Sasa hivi hata huo mtama tumeusahau duniani. Ukizungumza kizazi hiki kwamba ugali wa mtama, anakuambia baba, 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 wewe baba, vitu gani hivyo? Siku moja nimetoka kule Mwanza, nimebebelea mtama, nikawaambia wanangu, sasa nina ugali mzuri ambao tumekuwa nao sisi. Nikaupika huo ugali, ulikuwa mwekundu sana, ni ugali mwekundu, mtama mwekundu. Watoto wangu wakasema, baba, hatuwezi kula vitu vyekundu hivi, maugali gani haya? Nikamwambia hiki ndicho chakula kizuri kwenye miili yetu, chakula ambacho walikula kizazi cha Danieli, walikula wazee wetu, walikula, kimetukuza na kimetujengea afya na energy katika mwili. Watoto hawataki, wanataka mahindi yaliyokobolewa, wanatoa mpaka ile asili. Na haya mahindi unakuta ni ya mwezi mmoja, unapata mahindi makubwa makubwa. Hebu jiulize, mahindi yalikuwepo, unalima mahindi ya miezi 6, lakini sasa hivi kuna kizazi kinalima mahindi ya mwezi mmoja unavuna, miezi miwili unavuna. Kina spidi ya hatari hatari. Kizazi hiki cha nyoka tunacho sasa, wewe na mimi, ni saa ya kuchangamka, maana mfalme wa wafalme anakuja. Hatuna muda tena wa kupoteza, ni saa ya kuiangaza sauti yetu, ya kupaza sauti, tuambie Bwana yu karibu kurejea. Angalia hiki kizazi, sikiliza Biblia inasemaje? Mungu aliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia Wake wao wote waliowachagua. Sasa hapa ndipo kuna uzito. Mungu aliwaona. Sikiliza vizuri, sikiliza, sikiliza. Wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Maanake nimekuambia kulikuwa na vizazi viwili. Kulikuwa na kizazi cha wanadamu, na hao wanadamu ndio waliozaa watoto wa kike wazuri wazuri. Anaposema wazuri wazuri, hana maana wale kile kizazi cha wana wa Mungu kilizaa watoto wabaya wabaya. Anamaanisha kile kizazi cha wanadamu ni kizazi cha wanadamu. Anaposema cha wanadamu, nitakueleza kwa nini Biblia inasema kizazi cha wanadamu. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo kulikuwa na vizazi viwili. Sasa kizazi cha wanadamu kikazaa watoto wa kike wazuri wazuri. Sasa watoto wazuri wazuri ya maana gani? Ni kizazi ambacho anamaanisha ni kizazi ambacho kilikuwa kinajirembalemba, kinapenda mapambo mapambo, kinapenda kujilembalemba, kuvaa sio uhalisia, kinapenda kuvaa kikahaba kahaba, kinapenda kujivutia vutia, kujipenda penda. Maana yake kizazi hiki kikaanza kuzalisha kizazi kisichokuwa cha kimungu, kikaanza kizazi cha nyoka, kikatengeneza kizazi kingine cha nyoka. Kwa sababu kizazi hiki kilikuwa ni cha nyoka, kikaendelea kuzaa watoto wa kike wazuri wazuri wazuri, manake makahaba makahaba, wenye mionekano ya kikahaba, wenye kujilembalemba, wenye kusababisha watu waingiwe tamaa, wawake tamaa. Nisikilize vizuri, hili somo nimeligawanya sehemu mbili ili uangalie na ufuatilie hili somo, maana ndo tunaanza kujifunza. Nimekuambia kupitia hapa tutajifunza mno. Sikia vizuri, kizazi hiki kikazalisha watoto wa kike. Sasa twende tukakione hiki kizazi ni kizazi cha namna gani. Twende tukakiangalie kizazi hiki, ili tukiangalie hiki kizazi ni kizazi cha namna gani. Twende tukakiangalie. Na ndio hapa tunakiona watoto wazuri wazuri. Twende hapa katika Mwanzo 4 na ule mstari wa 14. Mwanzo 4 mstari wa 16. Mwanzo 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Kain akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nod mbele ya Eden. Kain akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henok. Akajenga mji akauita Henok kwa jina la mwanaye Henok. Akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mishewile. Kwa hiyo hapa tunaona kizazi. Sasa sikiliza vizuri, tunaanza kukiona hiki kizazi wakati Kaini mtoto wa Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, Biblia inasema akatoka. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana. Maana yake akaondoka sehemu ambapo Mungu alimuweka ili anapokuwa yuko mbinguni amuone. Akatoka mbele za uso wa Bwana. Maana yake akamuasi Mungu, akatoka mbele za uso wa Bwana, akaingiwa na uasi. Na ndipo Kaini alienda wapi? Akafika moja kwa moja kwenye nchi ambayo alikimbilia. Na kizazi hicho Kaini alipokimbilia, ndipo pale ambapo shetani alipotupwa kutoka mbinguni kwa mara ya kwanza. Shetani alienda akaenda kwenye huo mji. Kaini alikimbilia kwenye mji gani? Kaini akakimbilia mji huo. Nataka nikusomee vizuri hapa ili nikuonyeshe hicho kizazi. Huyu ndio Kaini. Kaini ndio aliyeanzisha kizazi cha makahaba.
Kizazi cha kujipamba, kizazi cha nyoka, Kaini. Maana alienda sehemu ambapo shetani, kumbuka huyu ni mtoto wa kwanza wa Adamu, watoto hawajazaliwa, watu hawajazaliwa. Maana yake tayari shetani alikuwa ameshatupwa duniani. Nisikilize vizuri, shetani alikuwa tayari ameshatupwa duniani. Kwa hiyo shetani akawa na mtu huyu mmoja ambaye ni nani? Kumbuka ameshawadanganya bustanini. Adamu na Eva wameshaingia kwenye dhambi, na dhambi imeshaingia, na watoto wake wakaanza kuchukua mkondo wa kutenda dhambi. Kaini akamuinukia akamuua Abeli ndugu yake, ndipo akatoka usoni mwa Bwana, maana akatoka bustanini akaenda moja kwa moja sehemu gani? Ambako shetani alipotoka alienda kuweka makao. Yaani akaenda kuweka makao ambako shetani aliweka makao, huyu mtoto wa Kaini. Kwa hiyo akaenda kufanya urafiki na shetani, akaenda kukaa nyumba moja na shetani, huyu mtoto wa Adamu ambaye ni Kaini. Kwa roho yake akaondoka mbele za Bwana, akaenda sehemu ambapo shetani alipotupa duniani. Alienda moja kwa moja sehemu shetani alipokaa, alikaa kwenye eneo lake hapa duniani. Na hiyo sehemu ipo, Biblia inazungumza, ambapo hapo kulikuwa na jina lake. Na yeye Kaini alipoasi kwa Bwana, kwa sababu aliyemdanganya yuko ana ufalme hapa duniani, ameweka makao yake. Cha kwanza akaenda huko, huyu Kaini akaenda kwa baba yake ambaye ndio shetani. Kwa hiyo sehemu gani hiyo? Sikiliza vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, hoja nikusomee hapa leo, nataka tuisome tujifunze kitu kimoja kizuri. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 1 mstari wa 7. Hapa sasa shetani yuko mbinguni, alikuwa bado ana neema ya kwenda kwa Mungu, anatoka hapa duniani anaingia mbinguni kabla neema ule mlango hujafungwa. Sasa sikiliza vizuri. Siku hiyo akamkuta Mungu yuko na kikao kule mbinguni. Mungu yuko kule mbinguni, lakini katika ile hali yake yeye akawa bado ana fursa, za kufanyeje? Za kwenda kule mbinguni. Katika kitabu hiki nahitaji sasa twende kusoma. Nahitaji tusome hapa. Kinasemaje? Biblia inasema hivi, Ayubu 1 mstari wa 7. Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi? Hilo ni swali anamuuliza. Shetani akamjibu Bwana, natoka kuzunguka pote duniani nikitembea huko na humo, huko na humo. Narudia tena, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu, angalia alipokuwa natoka. Bwana akatoka akazunguka. Bwana, natoka kuzunguka pote duniani nikitembea huku na huko humo. Anaingia kule na kule, lakini eneo hili lilikuwa linaitwa Zurura, lilikuwa linaitwa Nodi. Sasa hapo ndipo kikaanza kuzalishwa kizazi cha nyoka, na kizazi ambacho shetani alikitengeneza ni kizazi cha nyoka. Kuanzia kwenye kizazi cha Kaini. Kaini alizaa mabinti wa kizazi cha nyoka ambao walikuwa wako na mifumo tofauti. Sasa nikwambie, twende vizuri. Anasema ikawa wanadamu walipozaa kuzidi usoni pa nchi, katika Mwanzo 6 mstari wa kwanza. Tunarudi tena pale, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao mabinti wa wanadamu.
Kuwa ni wazuri. Mabinti wa wanadamu, mabinti ya wanadamu, mabinti wa wanadamu ni wapi? Mabinti wa wanadamu ni wapi? Ndio kizazi cha Kaini kilizaliwa sana pale, kilizaliwa sana pale, kizazi cha Kaini, kizazi cha Kaini, kizazi cha Kaini. Na watoto wa Kaini ndio wazazi, watoto ambao ukiwaangalia hata majina yao yamebeba ukahaba, waanzilishi wa kujipamba, waanzilishi wa kizazi cha nyoka, waanzilishi ya kukubali kuingia katika kizazi cha nyoka. Twende haraka haraka. Mtoto wa kwanza katika kizazi cha Kaini, mtoto wa kwanza, binti wa kwanza wa Kaini alikuwa anaitwa Ada. Ukisoma hapo katika Mwanzo 4 mstari, ukisoma katika Mwanzo 4 utagundua kitu hapo. Hiki kizazi cha nyoka kilianza kutengenezwaje hapo? Mwanzo 4 na ule mstari wa 19. Biblia inasema Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada. Lameki akajitwalia jina la kwanza Ada na jina la wapili Zila. Sikiliza vizuri, hawa ni mabinti wa nani? Mabinti wa Kaini. Sasa tafsiri ya jina linabeba maana nzima. Ada kwa leo, kwa tafsiri Ada maana yake ni urembo, yani mapambo au lembua. Kwa hiyo hawa ni watoto wa Kaini. Maana yake hapa ndipo uasi ulianza, kizazi kinaanza kutengenezwa, kizazi cha mambo ya ajabu, kizazi chenye kukataa, kizazi cha nyoka ambacho kinasema kizazi ambacho kilikuwa kinajipamba pamba. Ni kizazi, ndio maana walikuwa wanasema kizazi ambacho ni kwa mabinti wazuri wazuri. Maana yake Kain na uzao wake ulikuwa ni uzao wa nyoka, akaanza kuzalisha pale pale Nodi. Sasa binti wa kwanza wa Kain, hata jina lilikuwa linabeba uhalisia ya kwamba ule uzuri aliyokuwa nao haukuwa tu ule uzuri, aliongezea uzuri. Na ndio maana hiki kizazi cha watoto wa Mungu na chenyewe kilianza kuvutwa na hawa watoto wa Kaini, watoto waasi. Na hapa katika somo hili nitakuendelezea, nitakuja kuanzia hapa uone jinsi ya mapambo ya wakina mama, macheni ya kina baba, mabangili hayo, mawigi, maheleni, pete za kifuani. Uone hiki ndio kizazi cha nyoka. Utaona jinsi ambavyo kilivyo. Kanisa limeng'ang'ana, ni kizazi cha nyoka tunakiona mpaka kanisani. Angalia hapa, nakupa tafsiri ya jina la binti wa kwanza wa Kaini. Jina la kwanza Kaini alikuwa anaitwa Ada. Ada Kiebrania, ama kwa tafsiri yake nyingine inasema ni urembo. Ada, urembo au mapambo. Maana yake hawa mabinti hawakuwa wakikaa kwenye asili yao, walikuwa wanafanya hivyo ili kuwavutia wanaume. Maana yake ni urembo, mapambo au lembua. Binti wa kwanza wa Ada alikuwa ni kama kahaba kahaba, yaani muda wote akipita hapo analembua lembua, na ndio kizazi tulicho nacho leo. Binti akipita hapo amejipamba, lengo la kuvutia wanaume. Makanisani tumejaa kizazi cha nyoka ambacho mabinti ukiwaangalia ndio kizazi tulicho nacho, kizazi alichozaa Kaini, kizazi cha nyoka, kizazi cha kujipamba. Mtoto binti wa kwanza wa Kaini anapewa mpaka jina na tafsiri yake, jina Ada, anajirembua, mapambo. Jina tu linaitwa mapambo, jina linaitwa kulembua lembua. Ndio kizazi kilichopo chenye kujipenda, kizazi cha nyoka. Tuko tayari, tuko nacho, kinajipenda.
Muda wote ni kulembua lembua, iwe kanisani ni kulembua lembua, yuko shuleni ni kulembua lembua, anataka kumvutia mwanaume. Ni kizazi. Yuko kanisani ameweka kope hapa, ameweka kope. Yuko kanisani amefunga hapa, amepiga wanja. Yuko kanisani ameweka lipstick nyekundu, yeye ni mweusi. Kizazi cha Ada, kizazi hiki cha nyoka ambacho tunacho kilianzia pale katika mji wa Nodi. Kilikuwa kikao cha shetani, na Kain akiwa ndiyo mtoto ameungana na shetani, na kizazi chake kikaanza kuzaa pamoja na mashetani. Na ninataka nikwambie uelewe hii vita ya kiroho ilianzia hapo Nodi. Vita ya watoto wa kike ilianzia kwa Kain. Shetani akaopaleti mbegu, na kile kizazi kilizalisha mpaka manefili. Nitakuja kuendesha vizuri hapa nikuonyeshe. Biblia inasema kulikuwepo na kizazi cha manefili, watu mashuhuri, watu walio na nguvu. Manefili hawa walizaliwa katika kipindi cha nani? Cha Kaini pale Nodi. Ni watoto hao waliozaliwa kwenye kizazi cha nani? Cha Kaini. Hasa manefili walitokana na nini? Nitakuja nikwambie hapa. Na ndio tunao hao manefili, chimbuko lake tunaendelea kuwa nao, kizazi kinainuka cha manefili, kizazi cha nyoka. Sasa huyo binti alikuwa anaitwa Ada, binti wa kwanza wa Kaini. Ana jina lake ni urembo au mapambo au lembua lembua. Na ndio maana leo makanisani wanasema hey, mapambo, mwanamke ni mapambo, mwanamke ni mapambo, mwanamke ni mrembo, hey, sijui mawigi, hey, sijui manini, hey, sijui na nini. Lakini vita ya Bwana toka Agano la Kale, anapambana na mapambo, ni miungu, ni milango ya shetani toka kizazi cha Agano la Kale. Toka Misri, Mungu anamtuma Musa aende kule jangwani, aende Misri kawakomboe wana wa Israeli. Anawatoa Misri, anawafikisha pale jangwani, anawaambia waambie wana wa Israeli waondoe vyombo vyao vya uzuri. Vyombo vya uzuri ni mapambo. Toka pale Nodi, watoto mabinti wa Kaini wamemwasi Bwana, wakafundishwa utamaduni wa kishetani wa majini pale. Nitakueleza mpaka wanaenda kutokea manefili pale. Kizazi cha nyoka ambacho tuko nacho hapa leo. Sijajua wewe umeoa mabinti wa namna gani. Tunaoa wanawake, lakini kizazi cha nyoka. Nimekuambia mabinti wengi wanatumiwa na mashetani sasa hivi. Ni majini asilimia kubwa, ni mashetani asilimia kubwa, ni mbegu za manefili, ni mbegu za kizazi cha nyoka, ni mbegu za Kaini pale ya watoto wa Mungu. Na leo hii hapa ndio maana Biblia inasema wakajichanganya, wakawaoa, wakaoa na kuolewa. Hapa ndipo nilikuwa nakwambia sasa, kizazi hiki kikaanza kuwavutia watu wa Mungu, kizazi cha taifa la Mungu, watoto wa Mungu wakaanza kuvutiwa kwa mapambo. Maana hawa watoto wa Kaini walitoka huko wakazagaa na wakazaliwa kwa wingi. Operation ilizofanywa na shetani pale, nimekuambia kwa njia ya chakula cha pale, ambako Nodi pale alikuwa anakula Kaini, chakula kilicho kinyume, Mungu amemwasi, na akazaa watoto pale, akazaa watoto wa kike, na shetani akazalisha kizazi pale cha kike, na hawa watoto wa kike wakatapakaa wenye ulimwengu, wakawa ni wengi watoto wa kike, lakini wanajipamba, wako vizuri kuwavutia wanaume. Wanaenda sasa kwenye kizazi cha wana wa Mungu, wanaenda kuwavutia kwa lengo hilo, na ndicho kizazi tulicho nacho, kizazi cha nyoka ambacho kimekatalia mapambo, kinavaa mavazi ya kikahaba, mapambo, maheleni, mawanja, mashado. Kila siku kizazi hiki kinazalisha miundombinu ya mapambo kuhakikisha dunia inapinduka. Nikizungumza wanawake ni wachache sana wataingia mbinguni, munielewe. Kwa sehemu kubwa wanawake wachache sana wataingia mbinguni, wachache sana. Lakini nakuombea wewe mama na kizazi chako kikawe kizazi kitakachoweza kuona uzima wa milele, na Mungu akutetee, Mungu akusaidie, usiwe katika kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka. Kwa hiyo tumeona hapo, huyo ni binti wa pili, jina lake anaitwa Zila.
Maana yake shadow, maana yake ni shadow unazopaka, piga shadow shadows, au kivuli, au kuwashwawashwa kwa sikio, au msisimko. Ni binti hajatulia, ndio jina lake hilo. Katika binti wa tatu, naenda kufunga hili somo hapa, tutaweza kuendelea baadaye. Alikuwa anaitwa Naama, binti wa tatu. Kiingereza maana yake sweet time. Kiingereza maana yake sweet time, sweet time. Vijana siku hizi wanaimba sweet time, alamba alamba am alamba tam. Ni yule binti imba imba tu, alamba tam atam. Ni huyu binti huyu ambaye alikuwa anaitwa Naama, Kiingereza maana yake sweet time. Na huu uzao ndio uliotapakaa duniani leo, na hiki kizazi ndicho kilichotapakaa leo. Mtoto wa Mungu, ninakusikiliza.
Kanisani amevaa